Naomba tuambie kuhusiana na jumba la pochi.
Okay, sijui nisogeze feni yangu hapa.
Staili mpya.
Hii ni style, asante. Niliambiwa jua la Kariakoo linachoma, ninaweza nikajisikia kama mshikaki, kwa hiyo nikasema nijiandae. Jumba la Pochi nimefika leo kwa mara ya kwanza, as nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Ni sehemu ambayo nilikuwa ninaisikia ikisifiwa na watu wengi, ikitembelewa na watu wengi, ikipendwa na watu wengi, na wakapata kunialika kwamba wanafungua duka lao jipya kutokana na sifa nzuri ambazo nimekuwa nikizisikia kwa watu, nikasema kwa sababu gani nisifike. Na baada tu ya kufika, kwa kweli nimeona vitu vizuri. Bidhaa kwanza zilizopo hapa ni nzuri, lakini ukiachilia hiyo ni bidhaa ambazo zinapatikana kwa bei ya kiawamu ya tano. Yaani kwa bei inayoendana na Mtanzania wa kawaida kabisa. Sio bidhaa ile ambayo itakuumiza, na sio bidhaa pengine kwa sababu inauzwa bei affordable basi ikawa mbaya. Ni nzuri, lakini na bei pia ni nzuri zinazolingana na kila mtu. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo huwa vikosi kabisa kwenye pochi ya Lulu?
Vitu ambavyo havikosi kwenye pochi yangu: lip gloss ya mdomoni, notebook na peni, kanga, perfume na hand lotion. Yes.
Kanga huwa inakosa bei gani? Kanga yenyewe huwa inakosa.
Haikosi, nimeitaja.
Okay.
Kanga haikosi, mimi mtoto wa kike na nimefundishwa vizuri. Kwa hiyo kanga haikosi kwenye pochi yangu. Yeah.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anajiuliza hivi, jumba la pochi liko maeneo gani, location yenyewe?
Jumba la Pochi liko Kariakoo. Hapa ni karibu na, unajua mimi karibu na msikiti wa Idris. Mimi sio mtu wa kutembea sana, mshamba mshamba. Kwa liko duka liko Kariakoo karibu na msikiti wa Idris, na ni duka jipya. Kikubwa ni duka jipya na ni kubwa zaidi ambalo walilokuwa nalo before. Na nipende kuwapongeza hilo kwanza, kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi bado tuko katika kipindi ambacho dunia kwa ujumla bado hatujakaa sawa kutokana na hii corona, na mojawapo njia ambayo inaweza ikaambukiza kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine ni ule msongamano. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wameconsider, wamefungua sehemu kubwa zaidi ambapo wateja wanaweza kuja kupata huduma kwa nafasi. Kwa hiyo wamezingatia bidhaa kuwa bora, bei kuwa nzuri, lakini zaidi afya za wateja wao.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anamwona ELIZABETHMICHAEL Lulu hapa jumba la pochi atakuwa anasema labda pochi zinauzwa bei ghali sana kwenye mamilioni huko na nini.
Yeah.
Pochi hapa bei zake zikoje?
Bei hapa ni kama nilivyosema mwanzo, bei inayoendana na Mtanzania wa kawaida kabisa, bei ambayo ni affordable, sio bei rahisi, ni bei ambayo ina Mtanzania yote anaweza kuimudu. Kuanzia pochi zipo za 25,000, 35,000, mabegi ya watoto yako kuanzia 15,000, 20 na kuendelea, lakini mwanzo ni kila mtu ambaye yani ni bei ambazo kila mtu anaweza kuafford.
Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
HAS_BILLION.
And look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day.
Kinyoke.
Another autumn day. Oh, summer you've been ghosted.
Shilingi ngapi? Sasa sijui bei.
It's raining on the
Yaani wewe chagua alafu wewe unakuja kuacha hela. Umeshachagua. Haya.
Get another shiver
Kuna chenji hapa kitu chenji.
Nunua tena.
Sasa huu niletee la nyingi. Niletee la nyingi zaidi ya hii.
Haina shida.
Sawa, lakini
Mfuko basi. Tume mfuko.
haya. Shika huu. Alafu leo
Bosi, nipe mfuko mimi.
na mfuko wa
It's a blessing you give. Beautiful can't be to change and I feel the autumn breeze. Summer you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.